Mtazamaji, hii ni Emuria FM TV tukikuletea matangazo ama taarifa kutoka eneo hili la Matayos. Msikilizaji, imekuwa ni stori ndefu kwamba kuna mama mmoja ambaye ameshangaza ulimwengu, manake ameonekana akiwa ana mawazo na maono tofauti na mawazo ya mwanadamu. Visa vingi vikifanyika hapa katika eneo hili la Matayos, watu wakiponyeshwa ama wakipata uponyaji, na hapa tumepata nafasi ya kuweza kuonana ana kwa ana na mama huyu Maria ambaye atatuelezea majina yake kamili, alizaliwa kutoka wapi na alizaliwa mwaka upi, na shughuli hii ya kuweza kutabiri ilianza lini, atupatie taswira kamili. Karibu sana Mama Maria kwenye TV yetu ya Emuria FM TV. Kwa ufupi tu tuelezee, wewe ulizaliwa lini, ulizaliwa wapi? Karibu.
Asante. Mimi mwenyewe nilizaliwa Uganda 1975. Mimi ni mtoto wa pili kwa mama, but nilizaliwa Uganda kwa hospitali. Hiyo hospitali inaitwa Kampala Mulago, lakini mama aliniambia kuzaliwa kwangu nilikuwa mzungu, nywele tu ndio ilikuwa black, inaonyesha huyu mtoto ni Mwafrika. Madaktari wakashangaa Mwafrika kuzaa mzungu, wakajazana, wakawa wanaulizana, na mama akasema pia mimi nimeonea hapo. Sasa katika kukua kwangu watu walikuwa wanakuja kuniona kama zawadi. Mama akifika miaka 6 hapo ndiyo magonjwa ilinishika. Mimi nilikuwa tu mtu wa kulala kila siku kwa magonjwa. Ninaumwa na mafupa kila wakati. Siwezi toka nje kama baridi iko, mvua ikinyesha ikininyesha naanza kulia. Saa ingine nilikuwa nauliza baba, na mimi nilikosa wapi? Baba alijaribu sana kunitembelea ikashindikana. Nikakuwa tu hivyo kwa magonjwa, kwa maumivu kila wakati. Sasa kufika 2013 nikapata hii kipaji tarehe 20. Kristo, jiwe ilikuwa tulisikia kama jiwe kwa paa. Tukastuka tukadani ni wezi. Tulipoamuka tulipata light imeshika nyumba yote. Na ikashuka tu polepole kushika chini katikati ndio sauti ilitoka na ikasema mimi ni Kristo, nimetumwa na Baba, natafuta Mama Maria. Nilijipata kama nimemjibu, nikamwambia mimi sijui Mama Maria, na yeye akanijibu wewe ndio Mama Maria. Ni kitu ambayo ilikuwa imejificha na wakati umefika uweze kujitambulisha. Watu wanadamu wamefanya nawe vitu mingi, hawakutambua wewe ni nani. Hauna baba, ulizaliwa na Roho Mtakatifu. Nikashtuka, nikaona anaita bwana yangu Joseph, naye akamwambia mimi sio Joseph. Akamwambia ni wewe. Ulipata bahati lakini haukuitumia kwa ukweli. Ulidanganya Maria mkakula harusi, na ulikuwa umeficha bibi. Niliona tu bwana wangu akianguka huko. Alipoamuka nikaona anaitika. Kristo akamuuliza, huyu mama umeficha, unataka kumuoa? Akakana. Akamrudia mara ya 5. Akakana. Akamwambia sasa nimekupa punishment kutubu kwa miaka 5. Msiende kanisa mkapokea. Sasa tukawa tu hivyo hatupokei, lakini nafanya tu hivi tu.
Wakati huo nyinyi mlikuwa wana Katoliki?
Mimi ni Wakatoliki tu, nilizaliwa Katoliki, bwana yangu pia alikuwa tu Mkatoliki. Tulikula harusi kwa Katoliki. Sasa hiyo siku Kristo alichukua pete. Akasema hakuna harusi kama hiyo. Hiyo pete alienda nayo mpaka leo haikurudi.
Alitoa mwenyewe kwa mkono wake?
Kwa mkono vile alisimamisha tusiende tukapokea. Sasa nikawa hivyo, nikaenda nikaeleza father, father akaniambia usifosi, fuata vile alisema. Sasa tukawa hivyo, sisi tukarudi tena kuishi kama bibi na bwana. Tena akarudi, mbona mwanadamu anataka kunidarau? Yale niliyoyanena lazima ikamilike. Sasa hapo ndiye aliomba bwana yangu mattress. Kamwambia patia Maria mattress mzee kwa nyumba yako, anaanza maisha yake. Akampea hiyo mattress, akakuja akatandika hapo. Hiyo siku ndiye alileta dada yangu huyu, akalala hapo. Sasa nilipokuja kwa hiyo mattress, na yeye siku hakuniruhusu nilale, alitoka akasimama hapa, akaniita Maria, wakati umeadia kujitambulisha. Wanadamu walikula na wewe, wamefanya na wewe vitu mingi, hawakutambua wewe ni nani. Hapo ndio dada yangu aliniuliza, mnaongea na nani huyo mwenye unafuata? Mimi nikamwambia pia mimi nasikia tu mtu akiongea na naenda mahali yako.
Dada yako mwenyewe alikuwa akisikia sauti?
Anaisikia. Sasa nilipotoka nje naye akakuja. Hapo ndio mvua ilinyesha hapa na hapa, na akaona hiyo mabaya na akastuka. Sasa mwenyewe aeleze vile aliona.
Okay, kabla hajaeleza, mabawa yakakutoka baada ya mvua kukunyesha.
Vile ilinyesha tu hivi na huko pia mimi nikasikia mwili sio ile ya kawaida.
Na hapo ndio tulienda naye kwa mvua na hao wakaanza kulia.
Mlienda wapi?
Tulienda mbinguni.
Kwa muda upi?
Alinichukua saa 6 akaniregeza saa 11. Akasimama hapo
Saa 6 usiku mchana?
usiku.
Na mkarudi saa 11 asubuhi.
Akaniweka pale. Aliponiweka hapa alilia midomo tatu. Na kaomba Bible. Akafunua Luka 4. Akaonyesha mstari wa 18, 19. Na kaniambia, Maria, hii somo ndio ilifanya nikauawa. Na mimi nilikuwa nimekuja kusulubiwa mpate wokovu. Na kanipa miaka ya kuishi na nyinyi duniani yenye sistahili kuwaambia, mtastuka tu Maria ameenda. Sasa nguo yenye nilimea mama mabaya alinikataza, hata mtoto wangu asiweke mkono, hata mume wangu, niweke tu mahali iko tu kwa nyumba. Na akaniambia ile siku roho yako itakutuma kutoka nayo nje ndio siku ya mwisho. Utaileta uiweke kwa msalaba hapo. Mwenye atabatika ajue hii kitu ya maana ataichukua.
Pengine ni kurejeshe nyuma kidogo, tangu uanze kupata maono hayo, ulikuwa karibu na mzee wako, mlikuwa mkifanya ibada pamoja, ama wewe ulikuwa umetengwa katika ibada tofauti na yeye?
Ni kama sijaanza.
Pengine wakati ulianza kupata hayo maono na wakati
Mimi nilikuwa Mkatoliki tu, nilikuwa tunaenda kanisani, mtu kawaida, but nilikuwa napenda kusema mwana wa Mungu, na sijui hata watu walikuwa wameniwekea jina hilo.
naam,
Sikuwa wananiita mtoto wa Mungu kwa maana nilikuwa napenda hiyo kitu, na sikuwa najua kama kuna kitu ndani mwangu.
ati mwana wa Mungu.
Sikuwa najua.
Na sasa baada ya kupata maono hayo, Mungu aliweza kukutenga, kukuweka mahali pa kuabudu, kwenda kuabudu peke yako.
Sasa alikuwa nalala kwa hiyo mlima yenye nilikuwa nakwambia hapo.
Inaitwa mlima?
Hii ya Nang'oma tu hii. Sasa hapo mlima nilikuanga nikitoka hapa mbio nitasimamia juu, hata sichoki, hata huwezi jua nimefika aje. Tunaongea, watu hata walienda wakanistaki kwa chief. Wakaambia akuja ambie bwana wangu anikataze kusumbua watu na makelele usiku. Walipomwambia aliwaambia kama nyinyi mko na nguvu mmwambie pia mimi nimeogopa. But nilikuanga nalala kwa hiyo mlima, mwezi inashuka chini, inanionyesha kila kitu. Ikifika asubuhi anakuambia Maria, enda ambia yako watu Yesu wa Nazareti anapita. Sasa nilikuanga nikiongea hiyo kitu, wanasema mimi ni mwendazimu. Bwana alinua majini akamwekea, wengine wanasema ni misambwa. Hivyo tu kwa miezi miwili nikilala hapo. Na hizo siku nilikuwa nakunywa maji ndio ilikuwa chakula. Sisikii njaa.
Haukuli chakula.
Hiyo tu ndio ilikuwa tu chakula. Na nasikia sisikii njaa. Sasa ikifika asubuhi saa ingine ananituma Uganda. Nilikuwa natembeanga tu kama mwendazimu nikitangazia watu neno la Mungu. Lakini naponya mahali akinituma kuna mgonjwa, nikienda tu kwa huyo mgonjwa nakwambia wewe unagonjeka kitu fulani, unakubali nikuponye? Akikubali nachukua hiyo magonjwa, ninaanza mbio. Ninarudi. Nikirudi hapa nakwambia mbio wapi? Kwa mlima. Hivyo tu kila siku.
Sasa ukichukua magonjwa yake na anapona.
Na napona tu saa hiyo. Hapo ndio watu walikuja wakaanza kujua huyu mtu ako na kitu. Akanituma hata kwa hospitali Masafu. Nienda kwa wodi. Nilipoingia kuna mzee alikuwa anaenda kufanya operation kwa matako hapa, alikuwa amemwekea sindano. Nikamuuliza, wewe mzee unataka kutembea? Akasema ndio. Nataka upone. Na akaamuka tu akaanza kutembea na sindano kwa mkono. Alienda nayo na mimi nikatoka. Daktari hakuniuliza chochote, but ndio nitoke kwa wodi kulikuwa na mtu na dana alikuwa na Roho Mtakatifu. Pia akaanza kuongea kwa ndimi, tukasikilizana, pia mimi nikamjibu, nikamuongelesha, ndio nikatoka nikaenda. Tena nikarudi tu hapa. Nilikuwa natembea tu na miguu haiwezi nibeba na sichoki.
Sasa katika safari hiyo yako yote, Mama Maria, jina Mama Maria ilitokea wapi?
Kristo ndiye alinipa siku ya kwanza tu hiyo vile paa ilianguka juu. Vile alisema tu ilikuwa imejificha, akaniambia nimekupa jina Mama Maria, hii ya juti inaondoka. Nimekubadilisha ukatumike kama mtumishi wa Mungu.
Kanisa ilikupokeleaje?
Siku ya kwanza vile nilikuwa kwa mlima hivyo, Kristo alikuja akanituma kwa fada. Siku hizo tulikuwa na Fada Muhongo hiyo Mbukusu. Nilipoenda kanisani, alinipeleka mbele altari. Akaniambia niombe na yeye anaomba. Akasimama akashtuka akasema, tulidhani hii kitu iliisha. Kumbe Gabriel Pana anapeana baraka. Nitakuja nikufanyie misa. Pia mimi nikafurahia, nikarudi. Nilipokuja hakukuja. Baadaye ndio nikasikia jirani ameenda amwambia ni majini Bwana ndiye alimuingiza, hakukubali. Kristo naye hakuchoka, tena alinisukuma nikaenda. Fada hakuniruhusu nimsongee.
Sasa nilipokuja nikijililia, kumbe Mungu amekasirika. Sasa pale ndiyo mvua ilinyesha na inalia kama mwanadamu. Nasema ninalia, hata Wakatoliki mumeshindwa kunitambua. Kama ningeshuka nikitembea bila kutumia mwanadamu, nani angenikarabisha? Aliongea midomo tatu. Alipomaliza aliniambia ingia ndani ya nyumba. Kuingia ndani ya nyumba, mvua ilianza kunyesha mingi, na hiyo sauti yake kumbe ikaenda Ganjala. Kuna mtu anaitwa Lulu, Kalulu, Kalulu. Alikuwa anauza samaki, akachukua bibi yake, ni bibi ya pili, akakuja naye kwa mvua.
Nani alichukua bibi yake?
Kristo ndiye alikuja naye, Roho Mtakatifu alimbeba, akamweka hapo kwa nyumba, na alianguka akiongea kwa ndimi, na akaniita, Maria, uko na uwezo, muombea nyamaze, nataka kuwe ushuhuda kwa watu. Wameniita mapepo, kila mtu anaongea vile anataka. Nilipoomba huyu mama alitulia. Nikaenda nikaleta nguo ya mtoto wangu akajibadilisha, tukalala naye hapo. Kufika saa 6 kamili akatuita tukatoke nje. Tulipokuja kwa msalaba hapo, akampa jina Mama Magdalena na akamwambia niombee sala Baba yetu wa mbinguni mara tatu. Huyo mama aliomba. Alipomaliza alimuuliza, nini unasikia kwa hii boma watu wakiongea? Akasema wengine wanasema ni majini, wengine wanasema Bwana ndiye alinua akamuingiza, wengine wanasema ni misambwa. Na Mungu akamjibu, hapana, mimi si pepo, mimi ndiyo Mungu niliumba mbingu na dunia. Na huyu ni mtoto wangu, ni kitu ilikuwa imejificha, wakati umeadia aweze kujitambulisha. Alipomaliza alituambia turudie sala Baba yetu wa mbinguni tena mara tatu. Tulipomaliza aliniambia niambie Magdalena anyamaze, mimi nibishe kwa bingu. Hiyo bingu mnaona niliitisa mara 5 na ikafunguka tu hivi mara
Nini inafunguka?
bingu ilipofunguka tu hivi kama mlango.
Hii bingu
Na akaniambia niinue hii mkono. Nilipofanya hivi mahali ilifunguka ndio sauti ilitoka. Kaniambia niwe mwanangu, ninakupa haya mamlaka katikati ya ulimwengu wote. Chochote unachoitisa katikati ya wanadamu yatendeka. Akasema niinue hii, akasema hii nimekupa walaana. Chochote unacholaani katika ulimwengu hata mbinguni kimelaaniwa. Na hii tena akaniita haraka, Maria, Maria, usilaani, kwa maana pia we hautalaaniwa. Alipomaliza alituambia turudie hiyo sala tena mara tatu. Akasema mwende mlale. Tukaenda kulala. Sasa asubuhi vile unaweza toka nje, mimi ndio nilitangulia. Nilisikia mtu akiita Maria, Maria, nikazunguka nyumba nikimtafuta sioni, lakini nasikia sauti. Sasa kuangalia vizuri ni jua likaanza kuniongelesha. Siku za kwanza pia mimi nilikuwa nakimbia nikijificha kwa watu. Nikikimbia nasikia sauti inaniambia vumilia, hata Yesu aliteseka hivyo, ndiye akafika mahali akasimama. Sasa kuangalia vizuri kanieleza vile anataka. Kufika jioni mwezi na nyota hivyo tu na rainbow na mvua.
wanakuongelesha.
Hivi tunaongea tu. Sasa nimekaa nayo miaka 12, nimemaliza jana.
Na kanisa, wakati ulikuwa ukienda ukielezea jinsi unavyokuwa
Sasa vile fada alinifukuza mara ya pili, mvua ilinyesha. Hapo ndio aliniambia, Maria, hao fada wote nimewapea siku 2 watapata transfer. Hakika walipata. Ndio wakaleta Fada Morris. Tena akakuja akaniambia, Maria, enda tuone kama huyu pia yeye atakufukuza. Nikaenda nikampata kwa ofisi, nikamweleza vile Kristo alikuwa ameniambia. Nilipomweleza aliinama hivi, akasikiliza na akainua kichwa hivi, akaniambia, ah, kitu inaonekana tu ya Mungu hii, mimi nitakuja kufanya misa. Na mvua ikaanza kunyesha nje, na akakuja akanifanya saa hiyo kunyesha.
saa hizo tu mvua ikaanza kunyesha.
Akakuja akanifanyia misa ya kwanza, ndio nikawacha kulala huko kwa mlima. Ingawa kuna siku nastahili kuwa huko, huwa naenda. Kama amesema utaenda nikuwe huko, ninakuwa. Siwezi kata vile anataka. Sasa kuna wakati wa kwenda huko. Na alinipa kwa mwezi nafunga mara mbili. Kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 15, 13 jioni mpaka tarehe 15.
Okay.
Ikifika tarehe 26 tena naanza mpaka tarehe 28. But Friday nayo ni kawaida kila siku. Kila Friday lazima nikuwe hapa tutubu. Kuna maneno amepeana nastahili kutumia kuonyesha watu kutubu. Tukimaliza ndio tuingie tuanze vitabu.
Swali hili ni la utata kidogo, pengine sasa nataka nijue ama tunataka kwa faida ya msikilizaji ajue kwa nini sasa ukaondoka Catholic, Roman Catholic na ukabaki independent. Sasa sielewi saizi una hudumu na akina nani? Hii mic utateremsha chini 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 kidogo.
Sasa kutoka huko Father Morris kuja maneno mengi, wakamwekea maneno yasiyo kweli, lakini mimi nilijua kufuatana na roho jinsi alikuwa ananisaidia ili wauma wanadamu, kwa maana walikuwa analia mimi naharibu vitu za watu na huyu anashughulika na mimi chenye hawakutaka. Ndio wakamwekea vita, wakaleta father mwingine. Walipomleta sikuogopa, nilienda kumweleza mimi ndiyo Mama Maria na nafanya hivi na hivi. Akaniambia nitakuja na ngoma kwa church. Hapo tulikuwa Lwanya Paris. Akanituma niende na ngoma, ilikuwa Sunday. Tulienda na bwana yangu tukapata wamekaa meeting, wakaanza kuuliza maswali, mimi sikujibu. But yeye aliinua mikono yake akafanya hivi. Zilikuwa siku za Pasaka ya Karema. Na hiyo story ya Karema, mtu akikufanyia hivi amekufunga. Kitu yenye ninajua alijifunga mwenyewe, kwa maana mimi sina ubaya na yeye. Mimi sikujibu. Nilirudi nikaanza kuuliza Mungu, wewe ndio ulimetuma katikati ya wanadamu na wamekataa mimi nifanye mimi. Ni mimi ni Mkatoliki. Hiyo kitu iliniuma kutoka huko. Nilikuwa nalia. Ndio sasa akaniambia hata Renewal Charismatic ni Catholic. Ingia hapo na ufanye kazi yangu. Wacha kuhuzunika.
Ukaanza kuwatafuta Renewal Catholic.
Nikawaita, nikaita bishop, akaitika, akakuja tukakaa, nikamweleza yenye imenifikia. Ndio nitoke Catholic vile Mungu amesema, akakubali. Ndio akafungua hii chachi tarehe 7 mwezi wa 4.
Sasa hapa ni kanisa, ibada inafanyika kama kawaida.
Kila siku, but naendelea kuombea watu kila siku. Kitu yenye ninajua itafika mahali tununue shamba wajenge kanisa, kwa maana hii ni chapeli ya Mungu. Kuna vitu zingine watu wanafanya mbaya, istahili kuwa kama kanisa ni chapeli.
Okay. Na sasa watu wanatoka wapi kuja kuhudumiwa hapa, ama waumini wenu ni wa kina nani?
Watu wanatoka mbali wengi, ni wengi. Kila siku watu ni wengi. Uganda napata watu wengi, Kenya hii mzima, kila mahali watu wananijua, wanakuja tu hapa kuomba. Na hapa mimi Mungu aliniambia mtu akiwa mgonjwa na kuombea uende hospitali, sikatazi mtu. Na tena unapokuja lazima nitakuuliza maswali. Uliendako hospitali walikwambia hii ni nini? Akisema ama nimetembea hakuna magonjwa, ama akisema hako na magonjwa, nitamuuliza wewe mwenyewe unaweza tubu kila kitu ikuje kama walikuroga? Atanijibu. Akisema siwezi, nitamuuliza unataka nikupe mtu na usikilize kila kitu? Akikubali nitamwambia tubu na huyu mtu, na unaanza na dambi za babu, za wazazi, dambi zako, na uwe na imani Mungu ataleta kila kitu. Na huyu mwenye naenda kupiga naye magoti, ukiona anaanza kupigana toka haraka, kwa maana kama ni pepa atakuja na kupigana, hata kama ni mtu atakuja na force, kwa maana anaenda kuharibu madawa yake.
Tuseme kwa mfano kuna magonjwa aina gani watu wameponywa kutoka hapa?
Kila magonjwa, hata AIDS, magonjwa yote inapona. Kwa maana nikishaita mtu ataniambia kama alikuroga atakufungua. Kama ni magonjwa tu Kristo mwenyewe atachukua. Sio mimi nafanya kazi, mimi nimetumwa tu kuwa direct.
Kuna mtu wa ukimwi amepona?
Ako hata naweza kuitia amekuja misa.
Alikuwa anakimeza madawa.
Alikuja tu na madawa yake akilia, hata wamemfukuza kwao. Nikamuuliza wewe uko affected? Akakubali. Nikamwambia enda tupa huko madawa yako, akatupa. Nikamuuliza nakubali Kristo? Akakubali. Utatubu vizuri? Akakubali. Nikamwanzisha kumpatia hii maji na akapona. Tayari amepima ako negative. Ako. Na kitu Mungu aliniambia kama ni wa AIDS akimponya, kama angali mjana ama msichana asiende na mabwana, ajue Kristo ndiye bwana yake, akae tu. Kama anarudi nyuma atamregeshea mara 10. Hiyo huwa anawaambia wale wenye wamekubali. Kwa maana kuna wengine ni ukiuliza anajua tu ni mgonjwa, lakini anajifanya anashtuka, anaanguka huko. Hiyo ndiyo ilifanya Kristo akanikataza. Akiniambia ukiuliza mtu maswali kama anakurukaruka, muache muombee mpaka mwenyewe akubali.
Magonjwa mengine kama pengine kifafa, watu pengine wametumiwa majini.
Hiyo yote Mungu anaponya. Imani ndiyo inaponya. Hiyo yote naifanya, watu wanapona.
Unasema watu wanatoka maeneo mbali.
Hata kuzaa wenye hawajazaa yako, akitubu vizuri Mungu atamfungulia. Na kama mtu alimroga nitamuita amfungue, na huyo mtu anaenda kuzaa. Kama imetoka kwa Mungu atamsamea mahali amekosea, ama familia ilikosa, atazaa tu.
Na Kanisa kawaida tunaamini kwamba ukienda kanisani unatoa sadaka. Je, hapa wanatoa sadaka?
Wanatoa sadaka.
Unatoa kwa hiari ama wakati utaona Mungu amekufanyia mambo makubwa wewe mwenyewe unajitolea?
Huyo mtu mwenyewe. Mimi sijaiambia mtu nipee kitu fulani. Kwa maana hii kitu Mungu alikuwa anataka ikuwe free, alikuwa amepeana. Kwa maana alisema amekuja kuishi na wanadamu waweze kumtambua. But watu wa kwanza hawakuchukulia, walikuanga wanapona wanaenda, hawajali. Ni siku nyingine nikasimama hapa nikamuuliza baba, ni nini tunafanya? Mimi sielewi. Sijaiona mtu hata akisema asante, hata kunishukuru. Akaniuliza, Maria, mimi niliponya watu 12, lakini watu 10 na rudi mtu mmoja. Kuwa na imani. Kuna siku jiulize kwa nini hao watu wanaongezeka kama hawaponi. Sasa hivyo tukaendelea hivyo, ndio akafika mahali akasema wakutolee sadaka kama wameshindwa kujua ni nini. Ndio nikawaambia vile alisema, wakaanza kutoa sadaka.
Umesema stori ya wale watu 10 waliokuwa na ukoma wakapona, kwenye Biblia inapatikana. Mmoja alirudi akasema asante. Hapa kwako ilikuwa ni nyumba yako ambapo ulikuwa unaishi pale ndani, umeijenga saizi ni hekalu.
Ilikuwa nyumba yangu.
Je, unaishi wapi saizi?
Saizi naishi huko chini. Na hapo ni mtu ambao nilisaidia akanitolea kama sadaka.
Ni msaidiaji?
Mtoto alikuwa mwendazimu kwa Amerika, in Australia, vile mmesikia hivi story.
Australia. Aha.
Sasa baba yake akaona kitu Mungu amemfanyia, alikuwa amejaribu miaka 3 haiwezekani. Ndiye akasema hapana, kama ni hii ni kitu nimeona na macho, mimi nakutolea nyumba, na akanijengea hiyo nyumba.
Ninataka nipate nafasi ya kuzungumza na baadhi ya washahidi ama washuhuda ambao wataelezea pia ushuhuda kuhusiana na matukio ambayo yanatokea hapa. Msikilizaji, hata ukitazama kwa umbali utaona pale ni hekalu, kanisa inaendelea, maombi inaendelea na watu wanaendelea kutubu, magonjwa yakiondoka na watu wakiondoka hapa wakipona. Na hata nimeona pia watu wakiwa wanaingia hapa na zawadi ama sadaka ya bidhaa kama wanyama, kondoo. Imekuwa ya kuonyesha kwamba kweli hapa ni eneo la kuabudu. Na pengine kabla sijarejea kwa wale watakaotoa ushuhuda, ujumbe wako ni upi kwa ulimwengu? Kwa sababu hii sasa ni ujumbe ambao ni ulimwengu wote unafaa kuelewa kwamba Mungu yuko anafanya kazi. Na je, Mungu anaweza tumikia kwa mtu yeyote tu yule kutoka vijijini hapa?
Mungu anatumia kila mtu. Kwa maana hao watu wenye natembea nao, watumishi wenye wanajiita, kila mtu alikuja na shida zake. Unaweza kuja kama mgonjwa na saa ingine yeye ako ndani mwako. Nikisha kuponya nitasikia ukiongea ndimi. Kama ni yake nikijibu atanijibu na ataniambia huyu ni wangu. Utaona nikiinua mkono mfanyie kazi. Ndio hao watu wenye natembea nao. Na alipokuja aliniambia niambie watu kutubu. Hiyo ndio ujumbe alinipa. Mtu aanze na dhambi za babu, za wazazi zake. Kama kuna mtu alimunguza, sauti yake yenyewe itakuja, itaongea, itamponya. Mbora tubu ukweli, asifiche.
Ulisema kwamba maombi hii imekupatia upinzani na wanakijiji, mandugu, majirani
Hawanita, kila mtu alinikataa. Hata madada zangu wamerudi kama nimefikisha miaka 6.
kwa hii huduma.
Hata huyo ni ndugu yangu. Mimi nilikuanga napita natembea na miguu, anasema ona semeji yangu alimweka mtoto wetu majini, amekuwa mwendazimu na yeye ako vizuri, amenona, anakula vizuri. Na ako hapo ako kwa pomba anakunywa, anaambia watu. Lakini hawezi songa karibu na mimi, akaniuliza mtoto wetu ulikuwa aje? Ajali. But kulikuwa wawili nao walikuwa wananifuata. Nikienda mlimani tunalala nao. Saa ingine kama wamechoka hawakuji, nalala tu. Saa ingine bwana yangu tunaenda naye tunalala naye huko.
Yaani wanajaribu kupatia ulinzi.
Kunisaidia. Hao walikuwa nadhani kitu naweza nikula. Na mimi nilikuwa najua niko na baba yangu, hakuna kitu.
Na wakati ulikuwa ukizungumza na Mungu kupitia mwezi na nyota, wao walikuwa wakishuhudia,
Watu wanasikia tu. Hata tu hao wenye naomba nao wanasikia. Tunaongeanga tu. Na hata akitaka kuwasalamia, hiyo jua inashuka karibu karibu. Na anakuambia, ambia watumishi wako nataka kuwasalamia leo. Na utaona hao watu wanaanza kuongea kwa ndimi, wakianguka wakianguka, na naongea.
wanajibishana tu, wanaelewana.
Wanaelewana chenye anasema. Kama ni jioni ama mchana. Na anapenda kushuka kama wamefunga kuwasalamia, anapeana vitabu mwenyewe. Mimi siwezi soma kitabu ataangalia dari, lazima mwenyewe anipee, aniambie utasoma hapa na utaambia wanadamu hivi na hivi.
Wakati mwingine ukizungumza hivyo unatisha, hata mimi unanitisha ninayekuhoji. Wewe ni mtu wa kawaida ama wewe uko na spirit fulani tofauti na mtu?
Mimi sasa niseme hivi, watu vile walikuwa napingana pingana, sasa Father Morris vile walimleta akakubali na Father Jemo wakaniita wakaniambia, nilikuwa na sauti nyingine nikiongea hapo unatakimbia, unadhani dunia inapasuka siku za kwanza, na nilikuwa natumia hiccup. Sasa wakaniambia vile mnaongea naye straight, mwelezo, muombe hekima, hii kitu irudi chini, wanadamu waweze kumtambua, wasonge karibu na wewe. Nilipokuja niliomba, akashuka na akanieleza, Maria, nitarudi nyuma, lakini wakinisitambua utaishi maisha ya mbinguni.
Sasa wewe uko nusu mwanadamu na nusu spirit.
Hiyo najua. Kwa maana siku ingine utanipata unaona hii sauti naongea. Saa ingine utanipata na sauti ingine utaogopa.
Na ukiwa nusu mwanadamu nusu spirit, je, mavazi, chakula unafanya kama mwanadamu ya kawaida?
Nguo, jua likianza kupingirita, likaniita hapo. Wakanipa nguo za kutumia. Mimi sivai kawaida kama nyinyi, nguo ni hizi zenye amepeana. Chakula alinipa chakula yenye alikula akiwa katika ulimwengu, sikuli kila kitu. Na akiniruhusu kuja kwako sipike, sitakula, natumia jua. Hata watumishi nikienda nao safari hawakuli, watavumilia mpaka nirudi nao hapa.
Siku ngapi
Hata maji aniruhusu kulala nje. Huyo mwenye alinijengea nyumba ndiye aliniruhusu nikalala kwake. Na akalia, Mungu akamkubali, akapika chakula nikakula. Hapo tu ndio nilikulako, lakini sijawahi kula kwa boma la mtu, hata nyumbani bado.
kwenu pia bado hujaikula chakula?
Bado, hata tu maji bado.
Unakula chakula gani?
Chakula niruhusu, yeye alikula ugali na nyama choma, hawapiki. Wakipika yangu hayuko. Akanipa kuku pia wanachoma. Samaki alinipa hii ngegeo peke yake, lakini iwe ya fry. Fresh hapana. Hiyo tu ndio chakula. Soda akanipa soda ya Fanta peke yake. Na hajaniruhusu nikuja ati wewe uninunulie.
Sasa mimi nikija na soda nimekununulia, huwezi kunywa.
Watu walikuwa wananipa siku za kwanza. But siku moja nikawa chapeli. Soda ikachokea juu hizi kubwa. Mtu ameweka sindani hivi na akaniita, Maria, Maria, angalia hiyo soda vile inashuka. Nikasema baba, nimeona. Ananiambia unaenda kukuua, kuna mtu anapanga kukuwekea sumu kwa soda. Jua leo, kuanzia leo usikunywe soda. Hiyo wiki tu nikatangaza, nikawaambia sitaki soda zenyu. Nikasimamisha.
Na kando na kutishiwa pengine kusumu na kadhalika, umepata vitisho vingine pengine watu kuvamia,
Nimepata hata wabunduki. Watu wamejaribu.
wamekukujia?
Kuna watoto Mungu, hii kitu ilipoanza, kuna watoto aliokota, wengine akampa Musa jina, wengine Yohana, wengine Elia. Sasa huyu Musa tulikuwa naye hapo ndani. Wanaume wakakuja watatu na pikipiki ambao haina number plate. Wakaiwacha nje, mmoja ndiye aliingia kitu saa 9. Akanisalamia. Akaniambia, Maria, nimekuja kwako. Na mimi Mungu alikuwa ameshanionyesha huyu mtu amekuja kuniua. Nikamwambia nataka nini? Akatoa pisto, akashindwa kunipiga, akaitoa, akairegesha tena akaitoa. Mara ya tatu mimi nimemwangalia tu. Alipomaliza aliniambia nimuombee, nikamwambia hapana, siwezi kukuombea, nimekuja kuniua. Sasa huyu mtoto aliogopa kama mwanadamu, akaenda akakimbia, nikabaki peke yangu. Sikuwaombea, lakini walipotoka hiyo pikipiki haikuendeshwa, ilikufa. Walisukuma tu wakienda. Sikupiga nduru, najua wangewaua. Walienda tu hivyo, nikawawacha. Nikawaambia baba wasamee tu, hawajui chenye wanafanya. Hiyo nayo watu wamejaribu kwa njia mingi. Wengine wameuza ng'ombe wakienda kwa waganga. Na uzuri hapo ukienda kwa mganga anakuleta. Wewe unatembea tu, but najua nataka kunimuuza. Lakini sitakuonea ubaya. Unafanya chenye hujui. Wewe fanya tu, siku moja tutaongea.
Niongee na dadako. Dadako naona yuko hapa, pengine tumpe kipasa sauti. Tuelezee majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Evelyn Ouma.
Evelyn Ouma. Hii story ya dadako wewe unaichukuliaje ama wewe uliipokeleaje?
Sasa alipopata hiki kipaji mara ya kwanza tulifikiria kweli ni amerogwa Ama anaanguka wazimu, sababu alikuwa anaongea usiku yote, mchana yote. Saa ingine utamfuata wewe usikie umechoka. Anatembea na mguu, huwezi kupanda nini pikipiki. Na nakwambia mimi nitapunguza hiyo jua tutembee. Lakini wewe unaona wewe umefanya nini? Umechoka. Lakini akienda mtatembea umfuate paka uchoke. Sasa siku nyingine mimi nilikuwa naishi Busia. Sasa saa nyingine naenda namwacha. Sasa hiyo siku nilirudi. Inaonekana hiyo siku ndio yenye Mungu alitaka nione ni kipawa ama ni shetani ama ni nini. Sisi wenyewe tuamue. Sasa nilikuwa nimelala kwa kiti. Na yeye alikuwa sasa kwa nyumba yake penye analala. Na hiyo siku nilikuja kweli kama naongea, anasema dadangu umeniacha wakati za asubuhi asubuhi hapo. Kashinda hapo. Sasa majioni naona ati kitu inazidi tu. Lakini hata kama yani kuongea kwake na akikuangalia hivi unafikiria sasa si mtu amegeuka hata sura, sababu hakuli hakuna.
Kitu gani inazidi?
Sasa mimi nilikuanga tulikuwa marafiki sana. Naenda kuona sasa hakuna sasa hadithi yenye tulikuanga tunaongea, mwezi kuongea. Sasa nikasema sasa huyu mtu amegeuka kitu gani? Kwa sababu ilikuwa ni kitu mpya hatujaiona maishani mwetu. Sasa vile alikuja anatoka huko kwa nyumba yake penye analala, mimi nimelala kwa kiti kwa sitting room. Nikamuuliza, lakini unaongeanga na nani? Yeye ananipita, anaenda nje. Sasa vile alitoka, hii ilikuanga nyumba yake, lakini sasa waliivunja wakaigeuza ikawa kanisa. Sasa ilikuanga na room, anatoka huko, mimi nimekaa huku, yeye ananipita hivi, anijibu. Lakini kuna sauti anaongea naye.
Na hiyo sauti unaisikia?
Nasikia anaongea na mtu, lakini sasa sikia anaongea naye kitu gani? Lakini naona huyu action zake, kuna mtu anajibisha, anatoka nje anafika hapa. Sasa kitu kaniambia, sio mtu tena anaenda, si umfuate. Sasa mimi vile nilikuwa naamuka nimfanye nini? Nimfuate. Naona mvua inaanza. Naona mabawa white inakuja kwa mgongo wake huku na huku. Sasa kitu yenye nilikuwa sijaiona nilishtuka nikasema, nimeona kitu gani? Kwani nini? Nilirudi tu na kulala chini. Si kuongea, hakuna mwenye niliambia ati nimeona kitu fulani na fulani. Sasa nikasema, na huyu mtu nini? Yaani nini?
Nini inafanyika?
Shida iko wapi? Uchawi kweli inakaa kama kitu kama hii. Nimeona mabasi, unajua kitambo kulikuwanga na vitabu ya malaika nini vile ilikuwanga na mabawa nini, nikasema na nimeona kitu kama hiyo yenye nilionanga kwa vitabu. Nikasema ni malaika ama nini? Sasa huyu mtu aliongea, akaongea, mvua ikanyesha, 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 mimi ako nje kwa mvua, lakini bado anaongea.
Amesimama kwenye mvua.
Mimi nikasema mimi sitafuata leo. Kenye nimeona sijai kifanya nini? Kiona. Mimi nikarudia nikalala. Kulala akarudi, amemalizana kuongea kwake na anaingia. Sasa baadaye ndio nikamwona sasa ametulia. Ndio nikamwambia, dadangu. Akaniambia usiniite dadangu. We si dadangu. Kuanzia leo mimi si dada yenyu. Mimi sina dada, mimi sina ndugu, mimi sina baba, sina mama, mimi niko na baba yangu. Nikasema sasa huyu tutaongeaje? Mimi nikasema wacha mimi nimwambie kenye nimeona kwake. Nikamwambia lakini nimeona kitu fulani, nimeona mabawa ikikumea kwa mgongo yako. Hakunijibu, lakini aligeuka akaniangalia hivi na tukaachana hivyo. Hakuna story yenye tulifanya nini, tuliendeleza. Sababu tena alikuwa ameshaniambia mimi na wewe hakuna tena story yenye tulikuanga tunapiga na we, imekoma na imekoma.
Sasa wakati mabawa hayo yalimtoka, wewe ukaogopa na ukarudi kulala. Sasa wakati huo ndio pengine anasema alipaa.
Inaonekana sasa Mungu hakutaka kunionyesha mengi, ama nitaogopa sana na nishindwe la kuongea, ama pengine angenifunga mdomo nisifanye nini, nisiongee, sababu sikuambia mtu yeyote. Vile yeye kitu iliniambia tu wachana na. Sasa vile mimi niliona ile, nikarudi nikalala tu, nikashtuka na nikabaki vile nimekaa.
Kastuka.
Sikuamuka pale ati nimfuate nje. Lakini niliona mvua imenyesha na nimeona kenye nimeona ikitendekea ule mtu na ameendelea kukaa huko. Mimi sasa niliachana tu naye.
Sasa huenda ulikuwa unamuona kama nyama za mwili tu za kawaida, lakini spiritually huenda alikuwa ameshaondoka.
Sasa vile watu walikuwa wanakuja maombi, anawaombea wenye wanapona, wenye anasema ni majini, lakini sasa kama mimi mwenye niliona Nilisemanga sasa kwa roho yangu, niambie nani mwenye atafanya nini, ataamini. Sababu ukiambia mtu ati nimeona mabaya, mtu anasema lakini hawa watu wote wamerogwa. Na si wanajua tu huyu mtu ako na majini. Kila penye unaenda, ukienda soko, ukienda hata ukipanda pikipiki, unaenda kwa huyo mtu mwenye ako na majini. Mtu bwana yake ameshamtoa sadaka, hata nyinyi hamwezi kuona nyinyi madada zake. Saa ingine unasikia umekwazika, unasikia hasira, unasikia uende huko ama usiende. Saa ingine unaanza kuwaza, mbona huyu bwana kaingiza dada yangu kwa nini? Kwa majini.
Kwa majini.
Lakini sasa vile niliona hiyo, nikasema lakini inaonekana hii si majini. Na hao watu huwezi kukokalisha wakaanza kusema sasa unajua mimi nimeona kitu fulani, akuamini wewe, sababu yeye pia ameingizwa lile la majini.
Pengine nyumbani watu wanaichukuliaje swala hili?
Sasa huyo dada yetu vile alifika hiyo kiwango, akawa sasa anaenda mpaka huko nyumbani penye tunazaliwa kwa mguu. Vile alifika huko, wale pia walikimbia. Walimkimbia wakasema, hiyo ni majini tuliwaambia. Sasa hiyo ni majini. So unaona vile inamtembeza, inatafuta waingize kwa boma, wanataka sadaka. Lakini huyu mtu aliendelea tu kuongea. Sasa watu wenye walikuwa wanamsikiza hawasikii wakisema ati mlete ndama ama mlete kuku mchinje ama nini. Alikuwa anaongea maneno ya kuhubiri na anawapatia vitabu kwa Biblia. Sasa mtu anasema lakini kama ni majini, majini mbona inafungana kwa kitabu cha Mungu? Kila saa inapoteana nini?
Maandiko.
Maandiko. Soma mali fulani alafu anakusomea alafu anakuombea na anaendelea na asimami na hajakuomba chakula, hajakuomba transport, hajakuomba nini. Kwa mara mingi unaonanga watu wenye wanataka vitu ya majini ama kama ni mganga lazima atataka ile sadaka ya kuchinja nini nini. Lakini alikuanga akuli, alikuwa alali kwa mtu, hata kama ni usiku atatembea paka arudi hapa. Mwenye unamfuata kama uko na bidii wewe fuata penye ataenda mpaka atarudi. Kama uwezi we baki penye umebaki, yeye ataendelea hivyo. Tena mtakutania wapi?
Sasa nyumbani watu wamezoea
Sasa nyumbani watu wameanza kumjua na wote wamerudi, wameanza kujua kweli ile ilikuwa ni kipawa. Ni wengi wamepona. Wale wenye walikuwa wazai wakaanza kuzaa. Kuna boma yenye alienda akaombea kama wa vijana hawazai, hawapozi wanawake. Akawaambia kuanzia leo kila mtu afanye nini? Atafute bibi. Na walipata wabibi wameshazaa watoto, wameleta mbuzi, walileta ndama mbili. Wanaleta makondo kama sadaka.
kama sadaka.
Kenye wametaka, sio mwenye kuwaomba ati mnipe hii kama nimekuombea. Hata wengine ajuinga hata amewaombea na wamepata nini? Mtu ndiye anakuja anasema Maria uliniombea na nilipata mimba, mtoto ndo huyu. Kuna mwingine alizalia hapa kwa altari, mtoto mwenye alimuombea. Hiyo siku hakujua anaenda kuzaa kujifungua, wako maombi, wanaimba wanaimba, yaliona anasikia anaumwa. Maria kumshika tu ni mtoto. Ni hivyo.
Niulize Mama Maria, mzee wako amechukuliaje swala hili? Pengine yeye ameikaribisha,
Siku za kwanza ili kuchu ilimsumbua. Ikawa ataki tufanye hii kazi. Ikawa tu hiyo nyumba ilikuwa ya kona hivi. Alikuwa anatuweka kwa kona hapo, anasema nitakukatakata, niende nikutupe, watu wananiongelea mambo yenye sijui. Sasa alikuwa anainua panga hivi na anabaki tu hivi kama amefanya hivi, na anaanza kulia, andalia.
anainua panga na anashindwa kukata.
Akitoka hapo anaenda kwa bedroom ananyamaza. Na marafiki zake zinawaambia, mbona umekubali kitu kama hiyo kwa boma kukuletea wendazimu? Sasa wakisema tu hivyo tutahangaika. Nasema tutakukatakata. Nimechoka kusikia hii kitu. Niweke kwa gunia niende nitupe nipumzike. Madada zake wanamwambia hiyo ni wendazimu. Hiyo kitu huanga nafikiria naanza kulia. Walinitesa kabisa. Hata nikaambia baba, nitatoa ushuhuda wangu mwisho. Nimehangaika ya kutosha. Kila mtu akanikataa duniani. Nikabaki peke yangu. Uzuri Mungu alisema sikuwa nakula, sijui nani angenipa chakula. Kwa maana kila mtu alikataa, hata mandugu zangu. Mimi sikuwa na rafiki. Nikabaki na Mungu peke yake.
Na nimemwona ndugu wako pia hapa, pengine atuelezee kwa ufupi.
Sasa ndugu yangu huyo hakunisongea. Yeye ndiye alikuwa anasema bwana wangu ameniingiza majini. Sasa watu wakaona kama ndugu yake anasema hivi, si ni ukweli? Masemeji zangu wote wakakataa ili boma. Hakuna mtu alikuwa anakanyaga.
Wanaambia bwana yangu anibebe anipeleke na Nairobi. Ni kanisa inaitwaje?
Akupeleke wa kuombee ama akupeleke kwa hospitali ya wendazimu Mathare?
Mimi ni mwendazimu, waniombee kichwa yangu ni ni ya Katoliki. Vincentian. Wanipeleke huko waniombee, mimi nimeharibika kichwa. Yeye akawaambia kama nyinyi mnaweza, mnaona kweli ni mwendazimu, mnichangie. Mimi sina pesa, mahali nimefikia ya kumbeba. Alikataa, hakuenda. Lakini semeji yangu kijana alikuwa mzuri, alikuwa anamwambia mtoto wetu, kama unajua hiyo kitu haukuingia kwa kitu mbaya na inaongea juu ya Mungu, vumilia, itafika mahali watu watajua. Muombe tu, kwa omba tu msamaha, kwa maana kila siku hao wengine walikuwa wanamwambia hiyo ni majini alinunua akakuja akaingiza kwa bibi na amejificha. Na huyo semeji mkubwa naye anasema hapana, unajua ni vijana tu wawili, vumilia, kama amekatalia tu kwa Mungu, huyo anaweza kuwa Mungu, siku moja watatambua. Huyo tu ndiye alikuwa saidi yangu na huyu semeji yangu hawa pekee, lakini wenye wamebaki wote walikataa. Nikabaki peke yangu, wakijua mimi ni mwendazimu nitakufa. Watu wamenikatia miaka, lakini nimepita. But huanga namwambia Mungu, siku moja nitatoa ushuhuda yale nimepitia.
Acha tuongee na ndugu yako pia, tuelezee kwa ufupi, unaitwa nani ndugu yangu, na swala hili kama familia nyinyi mliichukuliaje?
Mi kwa majina naitwa Emmanuel Ouma. Wakati hii tokeo ilitokea, mara kwa mara nilikuanga nje, lakini sasa unajua hii kitu ilipotokea haikuwa inaeleweka, hatuelewi ni nini, bado hatuelewi kabisa, ikatushinda kuelewa. Sasa maneno ilikuwa mengi, ikawa huenda ikawa ni my brother in law ameleta majini akaweka kwa mke wake, inakaa hapo ndani ndio inaongea, kwa sababu kama mimi sikuwa na ufahamu wote, sikuwa na revelation yoyote kuhusu hivi vitu, bado sijui chochote, sielewi. Ikafika mahali ikanipa uoga, nikaogopa kabisa, nikawa uoga kwa sababu nilikuwa najua mtu akiwa na majini anatoanga watu sadaka. Sasa nikiwa na hiyo uoga sielewi nini inaendelea. Kawa sielewi. But with time ilipofika kitu 2017 nikaanza kuelewa hii kitu sasa pole pole, nikaanza kuielewa vizuri ya kwamba hii kitu sio vile ilikuwa tunafikiria, labda huenda ikawa ni majini. Huyu my brother in law aleta majini kwa boma. Sasa nikawa nakuja hapa, but sasa sioni kitu, hata yeye mwenyewe akiniambia kwamba tufanye hivi tufanye hivi, kitu alikuwa ananiambia omba, piga magoti mwenyewe jiombee, kwa sababu wewe ndio uko na kifunguo cha kufungua maisha yako, tena wewe ndio unaweza funga maisha yako mwenyewe. Kwa hivyo piga magoti, omba mbele ya Mungu. Wewe mwenyewe lilia Mungu, unajua chenye umetenda dunia hii, omba Mungu msamaha ili Mungu aweze kufanya nini? Kukufungua. Sasa hapo nikaanza kuwa na moyo, kwa sababu sikuwa naona ananiambia tufanyie kitu kingine nyuma kwa giza. Kila kitu inafanyika tu maombi tu, kila kitu mnapoongea jiombee, tubu. Maisha yake ilikuanga vitu vingapi? Viwili, kuomba na kutubu. Akaniambia unapoanza kuomba, akaanza kunifunza jinsi ya kuomba, sikuwa najua. Akaniambia unaanza kutubu dhambi za mababu huko nyuma, kuja utubu dhambi za wazazi, dhambi zako. Sasa najiuliza hata mababu wengi siwajui, sasa natubu nini? Wazazi wangu wenye walifanya hata sijui. Sasa ninatubu nini? Kwa nini nitubu? Najua ilikuwanga inanisumbua hapo. But sasa hapo akaanza kunipea maandiko. Tunaposoma maandiko kweli naona katika maandiko, tunaposoma naona katika maandiko na kuhubiri Injili. Sasa nikadevelop hiyo imani hivyo. Na wakati huo nilikuwa mlevi chakaria sana sana, lakini mtu mlevi chakaria sana, chakaria kabisa kabisa tu, nilikuwa tu useless. Hata familia tukakosana na mke akaenda, nikakaa karibu miaka 12 bila mwanamke. Nilikuwa nimeolekea tu pombe mimi. Mimi ungenipigia stories zingine kando na pombe.
Sasa wewe ndio ulikuwa unachangia kueneza uvumi, mambo mabaya kuhusu yeye.
Unajua sasa watu walikuwa wananiuliza hii kitu ni kitu gani? Nikamwambia hii kitu sielewi, kwa sababu sisi kwetu kitu kama hii mimi sijaiona. Sijaiona kitu kama hii. Sasa kulingana na watu walikuwa wanasema kwamba kwa sababu family members wa my brother in law wenyewe ndio walikuwa wanatoa hii maneno ya kusema kwamba ametoka na majini kule nje ameweka kwa mke wake. Sasa hivi vitu sielewi sana, labda aliweka majini kwa mke wake. Kama mwanadamu lazima itakusumbua, kwa sababu sielewi, sijaiona kitu kama hii kwa maisha yangu, sijawahi, ilikuwa mara ya kwanza.
Lakini sasa hizi kwa vile mmeshaelewa kwamba ni kazi ya Mungu inafanyika hapo, ujumbe wako kwa jamii, familia na wasikilizaji wote wanaotutazama sasa hivi.
Ujumbe naweza sema kitu inapotokea usichukulie spidi, ijapokuwa ichunguze pole pole. Hata Mungu mwenyewe Yesu Kristo, Paulo alipokuwa anahubiria Wathesalonike, Wathesalonike walikuwa watu wazuri. Baada ya kuhubiriwa hiyo injili, walikuwa wanakaa chini wanafuatilia. Sasa ni vizuri kitu unakaa chini unaanza kuifuatilia mwenyewe pole pole. Si vizuri unaposikia kitu unainuka tu nayo. Huenda ikawa unapoinuka haraka unaharibu kabisa. Ijapokuwa tuikumbatie, baada ya kuikumbatia tuifuatilie polepole tujue ni nini.
Pengine sasa tumalizie mazungumzo yetu kwa Mama Maria. Mama Maria, ukipewa nafasi ya kukutana na viongozi wetu wakuu wa kisiasa, pengine wewe unaweza kubali ama?
Lazima Mungu anipe ruhusa. Siwezi enda tu mahali hapo atakuwa nakudanganya. Kwa maana mtu anaposema hata kwenda kumuombea lazima nimuulize siku yenye amenipa. Mimi sio kama mwanadamu ati nitakuja tu. Mwenyewe akisema siku fulani nitakuja, akikataa sitakuja.
Mwisho kabisa, wewe unapatikana kijiji kipi, eneo hii lipi, na unapatikana kwa njia gani mtu akitaka kufikia? Sasa hizi kuna wengi wanatutazama
Mimi napika hapa tu Nang'oma kwa Renewal Charismatic Church. Siendingi mahali.
hapa tu nyumbani.
Kila siku. Ukiona nimetoka kuna mtu amemuomba na amekubali ndio niende, na ninaenda kwa masaa fulani. Sita
Watawala eneo hili wanaelewa kwamba kazi inafanyika hapa ya Mungu.
wanajua, wanajua. Wanajua.
Chifu ana habari
Anajua hata jana alikuwa hapa.
kwa ibada. Okay. Asante. Pengine tukipata nafasi ya kuuliza mengi zaidi, na pia story ni mengi.
Story bado ni ndefu, ni ndefu kwa maana ni kitu ilikuwa inafanyika kila siku na yake, kila siku na yake.
Yeah.
Na akanikataza kusongea wanadamu sana, hapana. Alisema watanipoteza. Saa ingine naweza kaa hapa, akikataa sitaongea, mdomo itakuwa mzito, itakuwa na kudanganya.
Okay.
Na haiwezi kubali.
Aha.
Na kitu aliniambia hata serikali ikikuja na nguvu ati wanataka kukushika useme kitu, mimi mwenyewe nitaongea na wasikufosi. Wakikufosi mtu atajifanya chumvi kama bibi ya Lutu, wengine wajue wewe ni nani. Sasa nakaanga tu nikijua niko na mwenye atanisaidia.
Chochote unachokifanya lazima umuulize.
Lazima siwezi hata kusoma Bible. Sasa kama ni Tuesday tutasoma Tuesday, ananipea vitabu saa 12 jioni. Anakuambia utasoma hapa na hapa, na wale wenye wananisaidia kusoma Bible, huyu utampea hii kitabu, huyu asome hii, na aeleze watu vizuri, mwenyewe utasoma Injili.
Asante. Mtazamaji, ni mazungumzo moja kwa moja na Mama Maria kutoka kijiji cha Nang'oma, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, na hapa tumepata historia. Mengine mengi tutakuwa tunakuletea mengi baadaye, lakini ukiwa unaweza fika kwenye YouTube yetu Emuria FM TV, utatupata pale ili uweze kupata maelezo haya na mengi zaidi. Asante mtazamaji, tena tumerejea kwa mazungumzo yetu hapa ndani ya kijiji cha Nang'oma, eneo bunge la Matayos, nikiwa na familia pana ya mzee huyu ambaye tuko nyumbani kwake leo na mke wake ambaye ni Mama Maria. Mama Maria amegonga vichwa vya habari kuwa mama ambaye amekuwa tofauti na wamama wengine kuhusiana na vitendo na mambo ambaye anafichua Na hata wengi wanapata uponyaji kupitia maombi anayotoa katika boma hii ambaye sasa hivi imebadilishwa kuwa kanisa baada ya kupata mwelekeo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, jinsi anavyoeleza ama jinsi amekuwa akituelezea. Na hapa niko na mzee wake, mumewe, ambaye wameishi naye kwa miaka nyingi. Sijui alichukuliaje swala hili wakati aliweza kupokea ujumbe huu. Karibu sana mzee, unaitwa nani na wewe binafsi ulichukuliaje swala hili?
Asante sana. Kwa majina naitwa John Joseph Wegulo, nikiwa mwenyeji wa hapa. Hili ni boma langu, nyumba yangu ilikuwa hapa kabla ya Mungu kututembelea. Baadaye tukahamishwa tukaenda pale, tukawacha hapa iwe mahali pa uombezi
Yaani Mungu aliwahamisha.
ya, kwa sababu sasa ilikuwa iwe mahali pa kazi ya Mungu, maombi endelee mbele. Sasa hatukukuwa na uwezo wa kuzuia.
Na pengine wakati swala hili lilitokea, mke wako akianza kuonekana ni kama anakuwa tofauti na wanawake wengine, ilikuathiri vipi?
Kwa bahati mzuri au mbaya, nilikuwa hapa mwenyewe. Najua nilikuwa mtu wa kutafuta. Sasa nilikuja 2012 December, hali ya Christmas. Bila nilikuwa hapa Christmas, January ikafiki, ikawa nipeleke watoto shule. Nikang'ang'ana maneno ya shule, wengine walikuwa wameitwa kuingia form kidato cha kwanza, hivyo nikamaliza. Kumalizia karibu muhula wa kwanza ulikuwa unayoma unaisha. Uliisha, wakarudi, nikawatengeneza tena wakarudi shuleni. Sasa mnapofika tarehe 19 mwezi wa 5, nilikuwa nimesema natoka mshamwezi huo kwenda tena kushughulika hali ya kutafuta. Kufika hiyo wakati nilistuka tu kama kuko mwangaza kila mahali kwa room. Tulikuwa wawili kwa room. Sasa vile tulikuwa wawili, mimi nilistuka kabisa, nikashukwa na bumbuazi.
Kaona tu mwangaza,
Mwangaza kafikiria wametuingilia, ingawaje tulikuwa na stima. Nikafikiria mtu wametuingilia, wameweka on bulbs. Kuangalia bulbs hakuna, lakini kila mahali unaona kila kitu light.
light,
Kwa hivyo nilistuka sana, nilistuka na nikaanza kusikia sauti. Na huyo alikuwa analala kama amelala. Sasa sauti ikaanza kutoka kutoka, nikaona anaamuka. Akaamuka kwa sababu alikuwa anaita Maria, Maria, Maria mdomo tatu. Ndiye akaamuka. Akaja akauliza ni nani Maria? Na ile sauti ikamjibu. Kwa hivyo
na hiyo sauti wewe pia unasikiza.
mimi nilisikia, tulikuwa wawili. Mimi nilikuwa nasikia. Tulikuwa wawili kwa room. Sasa nikastuka. Kutoka saa hiyo mimi nikastuka sana, wakamwambia yeye ni Maria, na baada ya kumuongelesha tena wakarudi kwangu wakaniambia mimi ni Joseph. Pia mimi sikukubali, nikamuuliza Joseph imekujaje? Kwa sababu mimi naitwa John Ibrahim Wegulo. Hiyo ndio ilikuwa majina yangu. John ilikuwa baptism, Ibrahim confirmation, alafu Abwire yangu ya nyumbani, alafu Wegulo. Wakaniambia wewe saa hii ni Joseph, wewe ni baba wa ulimwengu, na nitaleta hapa watu na walee. Usitupe kila mtu yeyote ambaye anakuja hapa kwa usaidizi, na usifungie mtu mlango. Sasa mimi nikastuka, nilistuka, sikujibu hiyo tena. Akarudia mama akamwambia, wewe ni Maria, wewe ni mama wa kila mtu, wazimu nani nani akikuja atakuja mikononi mwako. Na kutoka hiyo siku, hiyo usiku tu akatoka, akatolewa nje ya bedroom, akakuja kwa sitting room.
Na akaanzia hapa maisha kwa sitting room hapo.
Akatoka bedroom yako. Hakuwahi lala tena kwa hiyo bed.
Hakuwahi lala tena kwa hiyo bedroom. Sasa akaanza maisha yake kwa sitting room. Tunakula, tunaongea nini kwa sitting room. Na Mungu huyu ni wa maajabu. Sijui watu nao walijuaje ati maombi huwa inaendelea hapa. Mimi nilikuwa nastukia tu watu wanakuja. Watu wanakuja tu kuombewa.
Na we mwanzo, wakati kabla hajaanza kuombea watu, na amesema kwamba amekuwa akizunguka peke yake, anazungumza na Mungu wake.
Alizunguka sana. Hakuwa anazunguka, alikuwa anazunguka mbeleni peke yake. Lakini haikuchukua muda. Watu wakaanza tu kukuja na wakamjoin.
Kuja
Alikuwa na kundi. Tulikuwa na kundi, alikuwa anazunguka nalo. Saa zingine hata usiku. Ikianza hata usiku alikuwa anazunguka kwa hizo maboma zote, wanaita huyu wazimu sijui nani sijui nani. Wengine walikuwa wanamkubalia, wanapiga magoti na waombea. Wengine wanasema wanamlaani. Hii ni mapepo, toka hapa, toka kwa boma yangu, wanamkemea. So wenye na vile huwa naangalia katika hii kijiji, mahali penye alienda wakamkemea, hakuko kuzuri mpaka sasa hii. Na mahali penye alienda wale watu, ule mtu akapiga chini magoti akaombewa, iko kitu tangu apate hii iko kitu, kwa sababu alikuanga mbele na mimi niko nyuma. Sasa niko bodyguard. Huwezi wacha mwenzako nyuma,
ilibidi sasa mtembeze.
namtembeza, hata sijui penye naenda, anapasua tu shwa, tuko kwa boma ya mtu.
Na sasa majirani, ndugu zako hapo walichukuliaje? Wewe walikukemea ama walikumbatia talanta kipao hicho?
Ilikuwa ngumu, imekuwa ngumu kwangu, lakini nashukuru Mungu nilipata wazazi. Mama yangu alikuwa angali hai, ndiye alikufa 2022. Nilikuwa naishi na yeye. Alisimama kidete, akaniambia huyo mtoto ni wa wenyewe, alikuja akiwa mzima kwangu hapa, simama na yeye, usimuache, simama na yeye. Na hiyo ilikuwa inanipatia nguvu kila wakati. Kila jioni ananiita kwake, tunaenda tunakaa, ananiambia mtoto wangu, huyo ni mtoto wa wenyewe, alikuja hapa akiwa vizuri, hata kama ni wazimu, hata kama ni nini, shikilia yeye, usimuache. Sasa ilikuwa tu nifuatilie maneno ya mama. Na ni kweli tulioana kama tungali wadogo wote, mama ndiye ametulea. Hiyo nayo ni ukweli. Sasa ingekuwa ngumu kupuuza maneno ya mama. Yeah.
Sasa hizi mko na familia, mko na watoto?
Sasa tuko na watoto, Mungu alitujalia. Ilikuja kama tuko na watoto.
Yeah.
Yeah, hatujawahi ongeza mwingine. Ilikuja kama tuko na watoto.
Watoto wangapi?
Tuko na watoto
Wanne, mapacha na wengine watatu.
hao ni 7.
Allah. Sasa saizi hapa kwako ulikubali ukaiacha ikawa kama madhabahu. Sasa wewe unaishi, nimeambiwa na Mama Maria mnaishi kule chini.
Yeah.
Hapa umekubali, umeitenga hivyo kuwa ibada,
Nilikubali na nimekubali kuwa baba ulimwengu wa watu. Sasa sina shida na hiyo.
watu wanaingia hapa.
Usiku na mchana watu huwa wanaingia, sina shida na hiyo. Hata bila ulikuwa umeuliza ile swali ingine ati watu wape wanachukuliaje, ni ngumu. Ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu hata mtu kukanyaga hapa, kwa sababu alikuwa anajua hapa sijui ni zizi au ni mahali gani pa majini. Sasa unajua wakati huo mama kama angekupata anakusoma kama kitabu, vile huko hivyo tu, vile mkukutana tu hivi, bora upite mbele.
Mama Maria
Yeah, alikuwa anakusoma kama nini. Sasa hiyo akasema hai, mtu hawezi pita hapa karibu.
anatambua siri zako zote na tabia zako zote.
Zote, kila kitu. Sasa hii ikawa ngumu sana.
Sasa mimi hata marafiki wangu, hata wenye tulikuwa tunafanya nao, unajua kama nimekuja hapa nyumbani na shirikiana na watu wanakuambia tufanye hivi, labda nimechukua contract mahali, iwe kama pesa tufanye hivi.
Sasa mtu akimuona anatoroka.
Watu hiyo pesa yote ilienda na marafiki wote wakaenda. Nimeanza marafiki wapya kutoka 2013, niko na marafiki mapya
Sasa hizo siku mtu alikufa huko Luliba. Mtoto alikufa kitu alisema saa 6.
kama saa hii.
Sasa mtoto kukufa, watu walikuwa wanataka kujua imani yangu. Huyu mtu ni muongo. Walikaa na maiti mpaka kitu saa 2. Tulikuwa tunakula kwa mama pale. Ni saa 3. Japo saa 3 da. Nisa nikakuja, nikaingia. Sasa mimi najua tu ni wagonjwa wa kawaida. Sasa watu wamekunywa kabisa, nikishindwa wapigie hapa kelele. Na nilikuanga na watumishi pale. Na kulikuwa na mtumishi wangu mmoja wa Kiherehere. Akakimbia akakuja kuangalia, wameleza maiti hapo ndani. Akakuja akaniambia, mama, wamekuletea mwenye amekufa. Nilikaa kidogo ndio nikaamuka. Nikaenda nikakaa kwa kiti Mungu alikuwa amenipa. Nikanyamaza kwanza anijibu. Katika hiyo kunyamaza akaniambia, Maria, nataka kuambia uko na uwezo wa kufanya chochote. Nataka kuonyesha hao watu ni mimi nilikutuma. Akaniambia amuka, anza kuomba. Kwanga naomba na anipa vitabu. Nagusa huyu kijana kwa miguu, kwa mikono, kwa kichwa, nikaanza kuona macho Hii vitu mtu kama amekufa ndiye inaanza kufanya hivi.
Maiti hiyo.
Kama anaregesha roho na hapa, utaona hapa ikifanya hivi. Sasa nilipoona hiyo dalili nikatoka nikakuja hapa kuomba, nikaambia Baba, hakika itawezekana.
Msalaba.
Akaniambia kuwa na imani, rudi omba. Nikaanza kuona pia tumbo ikaanza kupumua sasa. Nikawaambia mumkalishe, wakamkalisha. Kristo akaniambia huyo mtu amepona, najua mtu kama amekufa amekauka. Akaniambia waambie wapeleke hapa kwa hospitali yoyote waweke maji. Wakapeleka kwa Deriki. Wakaweka paindi ya moja, ya kwanza, ya pili, ya tatu, akasituka na nduru. Wakanipigia. Nikawaambia amestuka tu, mwache atatulia, mniletee kesho. Hakika walipotoka hospitali walikuja na hiyo gari wakamweka hapa. Akatembea akakuja mahali nilikuwa. Hao watu ndio wakaacha kuniongelea, wakaita hapa na mgongo. Hapo Mungu akanitoa kwa hiyo. Wakaniletea hata mtoto. Pia Mungu akamponya. Sasa watu wakaanza kujua ni ukweli.
Sasa ukajua hapa ni na mgongo ile ya Uganda watu huenda
Tena mtu mwingine akatokea huko Uganda, walitokea kwa hii mtu. Kufika tu ganja la mtu akakufa. Lakini uzuri alikuwa na bahati, boda mwenye alikuwa amembeba alikuwa ananijua. Akamwambia hii pepo, hii ni pepo, imesikia tunaenda kwa Maria, we twende Maria mwenyewe akatae. Wakaleta hiyo maiti, kailaza hapo. Nikakuja, kwa maana uzuri Mungu mwenyewe ananipa direction. Kaniambia chukua mkono, weka hapa. Nilipofanya tu hivi, aliruka juu, kurudi anaongea. Akapona. Bwana yake akasema, nilikuwa naenda kuzika bibi yangu mzima. Akapona.
mpaka leo.
Mpaka leo ako. Na hiyo ni majaribu watu wamefanya wengi. Na Mungu lakini Mungu huwa ananisaidia, wanapona.
Kujaribu kuona unaweza, kujaribu kuona.
Wanatembea. Na kila siku huwa namwambia Baba, kama sio wewe ningekuwa wapi? Nani angenijua? Nipe nguvu nikufanyie, nirudi nikiwa salama.
Umesema mambo yako mengi unaruhusiwa na Mungu. Muda mrefu, miaka 12, leo uko kwenye mitandao ya kijamii, vile vile kwenye vyombo vya habari. Alikuruhusu?
Kama angekuwa amekataa singeongea na nyinyi. Vile tulianza tu. Haingewezekana, ningewakataza. Kwa maana wakati ulifika akasema wakati umefika watu waweze kumjua. Amejificha kwa muda mrefu. Na nataka sasa watu wajue yeye ni nani. Kwa maana hata Wakatoliki waliponifukuzanga nilikuwa nawaambia badala ya kunitesa twende pale muimbe atashuka, lakini hawakukubali. Nikasema sasa nifanye nini? Nyinyi mnasema mimi ni pepo, hii ni majini, si twende pale, kama ni pepo muikemee, kama nyinyi mko na nguvu. Kwa maana mkiimba mwenyewe hushuka. Tunasema mimi ni Kristo. Kama mtasikia ni pepo mkweme, mwache kunitesa. Hakuna mwenye alikubali. Kabaki tu hivyo na kuhangaika kwangu.
Baada amekubali, akinipatia kifunguo nifungue chachi, wakinipata ndani wananifukuza. Wanidanganya, enda kaa nje tufagie. Na nimeenda na watumishi wangu. Wakimaliza kufagia wananifungia kanisa. Nalia. Nalia na Kristo anasema enda. Nikienda wananifukuza. Ilifika mahali nikasema, baba, mimi nimeteseka ya kutosha. Akaniambia sasa kama wamekataa rudi na ngoma mali nimetokea uchenge chapel. Wache kuhangaika.
Ukajenga hii.
Ndio nikajenga hii, nikawachana na Lwanya kwenda huko sasa. Nilikuwa tu naenda kanisa narudi hapa. Hii chapel ingekuwa Lwanya, lakini walikataa. Lakini Father Morris alikuwa amekubali. Sasa Wakristo tu ndio alikuwa ananitesa. Wanitaki, wataki kunisalamia, wananiambia ni majini, wananikemea.
Mzee, wito wako ama ujumbe wako kwa taifa ama kwa ulimwengu ni upi kuhusiana na ushuhuda wote ambao umeona mwenyewe, umeshuhudia pia kwa kutoka mke wako ambaye ni Mama Maria? Wewe unaweza toa ujumbe gani kwa dunia?
Mimi chenye ningesema ni kuwa mvumilivu na kuwa na imani. Hiyo yote inatosha. Kwa sababu mimi kwangu ilikuwa ngumu kukubali vile ilivyo. Ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu sana. Kwa sababu kwanza marafiki wanakutoweka, familia, jamii yako, watu wako wenye unapendana nao kabisa wanakutoroka, mandugu zako, dada zako wanakukemea, unabaki peke yako wewe na bibi yako na watoto wako. Na watoto pia wanakuwa wanafidiwa na watu wa nje, pia wanakuwa na wengine wanakuja kusomea mbele yako. Nyinyi ni wajinga, baba wewe mjinga, umekubali hivi vitu. Sasa ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu, lakini kwa hiyo yote mimi nilionelea wakati Mungu aliingia kwa boma yangu, kwa nyumba yangu, kama mwenyewe, kama ningekuwa nje singekubali, lakini vizuri ilinikuta ndani na ikanishikia ndani mpaka siku hiyo sijawahi enda nje hata kutafuta kazi sijawahi enda. Vile ilinishika nikasema nitakaa nione vile inaenda, na ndio niko mpaka wa leo. Nilikuwa nafanyia nje ya Kenya, lakini kuanzia hiyo siku nilikata hizo safari na niko na ile yenye nilikuwa nayo huko niliwachana nayo hivyo. Sasa kujua Mungu na kuvumilia. Na ile siku Mungu aliingia kwangu, kitu cha kwanza alinitoa ilikuwa hasira. Mimi nilikuwa mtu wa hasira sana. Na kupiga mtu ilikuwa kama sekunde kwangu. Sikuwa naona kama ni shida. Lakini yote Mungu alinitoa. Hata hii vitu yenye watu wanaongea majini nini na nini, sishughuliki nayo, hata sioni kama ni kitu. Hata inigusi kwa roho.
Unasema kazi uliacha, sasa unakula vipi?
Hii mlango ikifungwa, Mungu anafungua ingine. Sasa mimi wakati nilikuanga huko, nilikuanga na invest kidogo kidogo. Sasa chenye huwa ninafanya, Mungu amenipatiaka akili kidogo na huwa ananibariki kwa njia zake. Lazima watoto wangu wasome, niwapeleke shule na nini. Sasa ile vitu zingine nachukua kadogo nauza. Unajua bei yenye nilinunulia na ya saa hii iko tofauti. Nauza, natoako ya kutumia na ingine tena na invest mahali pengine. Sasa tena hii inakaako tena hivyo hivyo.
Na maisha inaenda.
Maisha inaendelea
Sasa wenye masumbuko na changamoto za kimaisha kutafuta Mungu, wakifika hapa itakuwa vyema.
sana. Watu wakuje wahudumiwe. Najua huko nje pia mimi nilikuwa binadamu. Pia mimi nimetafuta. Kwa sababu huyu bibi wangu huyu tangu nimuoe, nikirudisha nyuma kidogo, nilimuoa akiwa na shida. Na hiyo shida silifanya nimetembea kwa hospitali. Mpaka iko wakati, hata iko wakati ulimuuliza ulishapandako ndege? Akapanda ndege tukampeleka mpaka South Africa kuangalia nini hasa yenye inamsumbua. Huko walipata tu arthritis. Wakaanza kutibu kidogo na ikawa arudi. So hiyo arthritis ilikuwa ina muaffect sana, lakini tangu Hii Roho Mtakatifu itokezee hiyo ugonjwa sijawahi uona, kwa sababu ilikuwanga anakaa siku 2 akiwa mzima, wiki 3 chini, mwisho yake tunamalizia referral.
Msikilizaji na mtazamaji, vile umesikia ushuhuda kutoka kwa mzee Joseph, ni kwamba Mungu ama Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata yote. Hivyo ndio vile ameweza kumalizia mazungumzo yake, na kweli tumtafute Yesu ili tuweze kupata yote. Kutoka hapa Nang'oma, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia. Hii ni Emuria FM TV. Utatupata, tuendelee kuitazama. Asante sana, karibu tena kwenye mahojiano yetu. Hapa ni Emuria FM TV. Tukiwa hapa katika kijiji cha Nang'oma, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, kwa boma la Mama Maria, mama ambaye ameshangaza wengi na pia amegonga vichwa vya habari kuwa mama ambaye ana maono ama ana roho tofauti na roho zingine za kawaida. Tunasema ni Roho Mtakatifu ambaye imemjalia kuweza kupea wengi matibabu ama kupeana wengi tiba kupitia maombi ambayo Mungu anamwelekeza. Hapa niko na baadhi ya washirika wake na pia wageni ambao wametoka katika maeneo mbalimbali kuweza kufika hapa kuweza kupata matibabu ama kuweza kuombewa kupata uponyaji kupitia neno la Mungu, na pia wengine wana ushuhuda. Karibu sana ndugu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Sande Geoffrey Lucas.
Sunday Geoffrey Luka, wewe unatoka wapi?
Natoka Uganda, sehemu ambayo wanaita Namayingo District. Kijiji ni Sono.
Sasa wewe ulikuja hapa lini na ni nini ilikuleta hapa?
Hapa nilikuwa mwenyewe mgonjwa, nikakuja, mama akazidi kuniombea, nikapata uponyaji. Hivi nilipata uponyaji, unajua shetani ni mdanganyifu. Tena akarudia kwa mtoto wangu. Mtoto wangu alikuwa alivunjika miguu. Ni mtoto mkubwa, mtoto ambao sasa anaelekea miaka 12. Mtoto alikuwa anasoma kwa klasi ya 5, lakini mtoto alirudi chini akakuwa kama mtoto mdogo.
Mchanga.
Watu wakanianza kuniambia beba huyo mtoto.
Alivunjika, alipata ajali ama ni ilipooza tu miguu zilikufa?
Ilikuja tu kama malaria, nikakufa, nikadenia ni malaria, nikabeba huyo mtoto nikampeleka hosi huko Uganda Namayingo District, wakaanza kumshughulikia, wakamtibu huku.
Mguu ikakufa.
Sasa wadaktari walijaribu. Sasa nyuma yake madaktari wakasema ati hii magonjwa tunapima tuone magonjwa. Sasa wakanipa barua ya kunisikisa niende Jinja. Mimi nikaamua, nikaambia bibi yangu nti bwana, mimi sina cha kufanya, lakini nasikia roho yangu inaniambia nibebe huyu mtoto nimpeleke Kenya, sehemu zenye wanaita Nang'oma. Bibi
Kuna mtu alikuwa amekuelezea story ya Nang'oma ama
anti mwenyewe nilianza kukuja hapo.
oh, ulikuwa umewahi kuja huku
Sasa nikabeba huyo mtoto. Nilitangulia kupigia mama simu, nikamwambia mama, mtoto wangu ni mgonjwa. Ati anagonjeka aje? Ati ako hivi ako hivi. Mama akaniuliza ati mtoto wangu, unawacha mtoto akufe, niyo ni majini. Nikasituka, nikasema nikaambia bibi, sina pesa, lakini kwa uwezo wa Bwana tafika huko Nang'oma. Nilibeba mtoto wangu nikamleta kwa pikipiki.
kwa baiskeli?
Vile nilimleta tukamuingiza ndani, mama akaombea huyo mtoto mwenye alikuwa atembei na mbeba tu huyo mtoto. Kwa hiyo tu mama vile alimwekea tu mkono, huyo mtoto akaanza kama unamshika tu mkono moja na anaweza kutembea yako kidogo kidogo. Nikapigia bibi yangu simu nikamwambia, bwana, mimi narudi. Ati bwana wangu narudi na mtoto wangu alishaponya. Nikamwambia mimi narudi, we tutengelezee chakula. Mtoto sana atembea. Bibi yangu akasituka akasema, ai, wewe unanidanganya ama ni nini? Nikamwambia mtoto anatembea, mwenyewe utajionea. Vile mama alisema akatumwagia hiyo maji, akasema ati muende muweke kwa moto ichemkeko, muoshe huyo mtoto, maji ingine muweke hiyo miguu. Maji hiyo vile ita nikananyita.
Itapoa.
Nikananyita mnabona. Vile tuliwekea huyo mtoto hiyo maji ikapoa, mtoto mwenyewe akaanza kuuliza mama yake, mama, kumbe mimi pia mimi niko na miguu.
Mtoto wangu alikuwa anadenia ati Mungu alimuumba aje amwekea mguu. Na mtoto wangu akastuka akaanza kutembea. Sasa tulichukua msala chako kenderaho.
Miti akishikilia
Ni vya Mungu, ni vya maajabu bai. Huyo mtoto venya alikuwa alilala tu mchana, Mungu alileta jirani mwenye akuja asudie. Huyu mtoto alikuwa analala ako kwa singizi, kumbe ako kwa ndoto. Huyu mtoto mwenye akaanza kama mtu anaweza kuchukuanga maji na anajiosha mwili wako. Sasa huyu mtoto
mwenyewe anajifanyia hizo vitu.
kwa singizi tu, sisi tunakaa na ule jirani alikuja ati anataka mbegu ya mite pia aende afanyeje, apande. Sasa ule jirani pia akaangalia tu mtoto wangu, akaangalia mtoto, akaangalia mtoto. Mtoto alistuka tu na kusimama na kusema, baba, mlikuwa mnanioshe ama? Ati a ati na wewe vile uliamuka unaona wako hapa BSN ati be. Huyo mtoto akaamuka akasika miti mwenyewe akaanza kufanya nini?
Sasa kumbe hiyo kuosha ni kwamba alikuwa anatoa zile vitu ambazo zilikuwa ziko ndani mwake.
Alikuwa anatoa ile vichafu ambayo vile aliamuka hivyo na mtoto hivyo tu, jirani pia ako tu anaangalia. Tukamwambia wana mgonjwa ambao mwenye ulikuja kuona ndiye huyu, Mungu alitenda maajabu. Huyo mtoto akaamuka akaanza kutembea.
Sasa kwa ufupi, hapa imekuwa ni eneo la kuokoa wengi.
Hapa kama unafika hapa ukuwe na imani. Unajua watu wengine unaweza kumwambia ati tuko na swema ambao ziko na uponyaji. Watu wengine wakaanza ati hiyo ni udanganyifu. Lakini ukuwe na imani. Kuingia tu, mimi nilikuwa huku na nilikuwa mtoto wangu mdogo hapa tu Muyala hapo. Vile tulifika hapo mtoto akapata uponyaji, nikasema gai, huyu ni shetani. Nikaambia bibi, unajua yenye tutafanya, tufike tu paka kwa Mama Maria. Ni vile tulifika hapa, huyo mtoto nilimzaa kama ni mdogo. Sasa sengango akasema ati mtoto wa ndugu wangu, niko na madawa ambao tunaweza kuosha huyu mtoto, ingine tuweke kwa mafuta, huyu mtoto akuwe mnono. Nikasema senga, fanya yako. Tulipaka huyo mtoto mafuta ikaisha, hakuna mtoto kunona. Na yeye vya Mungu ni vya maajabu. Huyo mtoto vile alipata magonjwa, nikamleta mama kuangalia hivi akasema, mtoto wangu, na huyu ambao naona beseni iko na madawa, huyu mtoto mlimfanya nini? Nikanyamaza. Mimi nilianza tu kuomba Mungu msamaha, Baba nisamee.
Kwa sababu nakumbuka kuna madawa mlimpaka hata apate kunona
Nikaanza kuomba Mungu msamaha. Nilikuwa hata bado jelezea mama jina huyo mtoto. Mwenyewe akaniambia ati Luka mtoto wangu, mnachukua Elia ni mnauosha madawa. Nilinyamaza tu nikasema mama, nilifanya huyu mtoto kwa maana alikuwa mdogo, ni waliniambia ati kama tutampaka hii madawa atakuwako mnono. Akasema ati omba Mungu msamaha. Tukaomba msamaha. Mama alitushughulikia, tutapa kwa hiyo muda tukapata uponyaji tukaenda. Sasa mimi hata nikae huko niambianga watu bwana, huko si sehemu ambao wanakuambianga hata twende huko, mwenyewe ndio jionee na nini na macho yako tu, pia wewe utapeleka huko mtu mwingine.
na macho,
Mimi hata kwa wiki naweza kuleta hapa watu wanne ama watano hapa kutoka huko Uganda. Sasa wengine wanaanza mwenyewe, kama unamleta hapa mwingine pia mwingine pa analeta hako wengine, hivyo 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 tu.
atakuja peke yake. Asante sana, asante sana ndugu yangu kutoka Uganda. Tuongee pia na dada huyu ambaye pia tunamuona yuko hapa. Karibu sana, tuelezee majina yako, unatoka wapi? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Juliana Waithira Kimani. Kumjua mama mimi nimemjua kupitia kwa father. Nilikuwa nimeenda kanisani asubuhi saa 11:30 Catholic Malindi.
Wapi?
Mimi ni wa kutoka Malindi.
Malindi. Aha.
Sasa mi nikasema juu nimechukua hii passport na nataka nitume kwa mzee Germany, juu tulikuwa tukuje kufunga ndoa. Mwanzo nataka ibarikiwe kwa sababu nilikuwa imekaa embassy kutoka 2020 2021 ndio imekaa hapo, si kwa hiyo hatukuwa hiyo wana. Sasa nikiuliza embassy hawanipi jibu, akiuliza kule kwao Germany hakuna kitu alikuwa anajibiwa. Ndio na mimi nikasema niende kwa father nikamweleze after misa vile huwa wanatoka. Nikaenda nikaanza kumwambia father, nataka unibarikie hii passport.
Ukaanza kuongea na father kidogo.
Akaniuliza kwa nini unataka? Nikamwambia nataka niitume, lakini ningependa ukaibariki ndio na mimi isipotee, kwa sababu imekaa miaka 4 embassy sijapata kile nilikuwa nataka.
Embassy.
Ndio akaniambia nitaiombea, lakini mwanzo nataka nikupe namba kwa mwanamke anaitwa Mama Maria akuombee ndio uweze kufunga hiyo ndoa yako. Labda kutakuwa na kizuizi, kama kumekuwa na kizuizi pale, kwa nini embassy haikuwahi kukupa feedback?
Yaani father alikuwa anamjua Mama Maria.
Alikuwa anamjua Mama Maria. Sasa akanipa namba, akaniambia lakini ni lazima kama wewe unajua ukitaka kubarikiwa mpaka utoe saka ya 1500. Nikamwambia hata hakuna shida, kwa sababu mimi najua hata nikienda mahali pana mtu hata kama naenda kumwangalia pasta, lazima mimi na mimi nitoe kitu.
Huwa kutoa sadaka kama kawaida.
Ndio nikachukua namba, nikamwelezea mama, akaniambia nimwandikie vile nataka, na mimi feedback ilikuja, akaniambia ni mtu alinifungia ndoa yangu. Alafu hapo ndio nilianza kumjua mama, akiniombea vile ameniombea, na mimi niko na imani ninapata majibu. Na alikuwa vile alinielekeza hivyo hivyo ndio ilikuwa. Kwa hivyo kwa upande wangu nimepata faida kubwa kupitia kwa father na kuenda ile asubuhi na kusema ile shida nilikuwa nayo. Kama si hivyo singepata mama, kwa sababu sikuwahi jua kama kuko na mama anaweza kuwa Mungu amekuja kupitia kwake, kwa sababu najua huwa hiko.
Umetoka Malindi lini?
Nimefika hapa jana, nitoka juzi.
Okay. Sasa umekuja tu kuomba, kushiriki ibada
Kwangu mimi nimekuja kwa ile celebration ilikuwa ya jana, ambapo na mimi nilikuwa pia nimeambiwa na father kuko na sherehe huwa iko.
ya jana.
Nilikuwa nimejitayarisha kutoka zamani, ni lazima nikuje. Nitasimamisha mambo yangu nikuje niseme shukrani.
Okay. Asante. Asante sana. Ulikuja na watu wangapi? Ulikuja peke yako?
Huyu ni rafiki yangu ambapo nilimwagiza last week, nikamwambia kuko na mahali nitaenda, ungependa tukatembea na wewe? Akaniuliza wapi? Ndio hata tunaongea kwa message. Nikamwambia naenda kumwona mwanamke mwingine ambapo yeye amenifaidi, ningependa pia na wewe ukafaidika. Ingawa imani yake na yangu labda ni tofauti, mimi ni wa kanisa ya Catholic na yeye si imani yangu, lakini nilimkaribisha. Nikamwambia ningependa tutembee na wewe, labda yale uko nayo waweza kupata faida.
Sasa ujumbe wako kwa ulimwengu kuhusiana na Mama Maria ni upi?
Uhusiano wangu kupiana na Mama Maria ni mimi kwangu ni mtu akiambiwa, kama umeambiwa kitu kuhusu mambo ya Mungu, iwe ni mahali popote, mwanzo usiweke ile roho ya kukataa.
Yaani ujumbe wako kwa yeah.
Mwanzo penda na ukasema asante, kwa sababu kila mtu ako na kibali yake.
Yeah.
Sasa ile ya kukataa ndio hata ile utaambiwa na yule haitakufaidika. Mwanzo kubali, alafu fanya utafiti. Na kwa nini mtu juu mimi kama si father singepitia, singemjua. Kwa hivyo kama mtu amepitia kwa upande mwingine, kwa sababu tunaambiwa mambo ya Mungu, uwezi, haitakuja, inaweza kupitia mahali popote. Sasa kama mimi ni ukiambiwa kitu mwanzo kubali, usikatae, alafu uanze kufanya ile utafiti na ukiendelea na kuomba. Alafu kwa upande wangu ningesema watu watoke Watoke kwa ile antichrist na wajue kama unataka kitu Mungu yuko, hata kama akupi sahihi
Atakupa.
atakupa, kwa sababu tunaambiwa katika we mwenyewe kama hujaomba Mungu hawezi kukupa. Ni kama mtoto akienda shule, kama hajakwambia kitabu imeisha ama kalamu imepotea, huwezi jua.
Huwezi jua.
Kwa hivyo ukiomba Mungu anakupa.
Okay. Asante. Asante sana, asante. Ninashukuru sana kwa wale wote wamekuwa nasi kwenye mazungumzo haya ndani ya Emuria FM TV. Msikilizaji na mtazamaji pia, tunaye tena mwingine ambaye anaweza zungumza machache, pengine nimpate mmoja tu alafu tuweze kutamatisha. Karibu sana mama.
Asante.
Pengine wewe unaitwa nani? Wewe ulipatikana hapa lini na shughuli gani mnaendesha hapa
Kwa majina naitwa Jacqueline Odori, nikitoka na Mwichula. Siishi hapa, naishi na Mwichula kule. Mimi kupatikana kwangu hapa, mi ni Mkatoliki. Tulikuwa kanisani na Mwichula. Tukatangaziwa kwa matangazo, wakasema kuna dada kwa Mnang'oma anaitwa Dada Maria anaombewa wagonjwa. Kama mnajua mko na shida, ni tarehe ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 5. Tukakuja, tulikuwa wadada wa 7. Tukakuja. Vile tulikuja hapa misa, tukaomba misa, kumaliza misa, Father akatuambia tena mkitaka kuna kesha. Tukasema sisi hatuna watoto, tumekubali tutakesha. Tukakesha na nimeenda mbio msamaha. Tukimaliza hiyo misa, walisema imefikia wakati wa Maria, akachukua ushukani. Na nilikuwa na mtoto alikuwa anaumwanga na kichwa. Huyo kijana ameumwa na kichwa kwa muda mrefu, ilikuwa muda kama miezi 3 hivi. Kila siku ananiambia kichwa inaniuma. Nikimuuliza ananiambia sasa pale imefikia, ikianza kuuma nafikiria ni kama disco ile kubwa, nikisikia kwa kichwa. Sasa vile tulikuja hapa, mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuanguka wakiomba, na tena mimi ndio nilikuwa wa mwisho kuamka. Sasa kesho yake nikapigia mtoto simu nikimuuliza habari ya kichwa, akaniambia sijui ni nini, sisikii. Kesho yake tena nikampigia simu, akaniambia sisikii, sijui ni nini naendelea. Nikamwambia nilienda kwa dada Maria akakuombea. Akasema ninashukuru Mungu ametenda mambo makuu. Tangu siku hiyo kichwa imuumi hadi leo, kaisha hivyo.
hadi leo?
Kuna ndugu yangu pia alikuwa ilikujia kama malaria, akashikwa na wasimu. Mama yake akakuja usiku kuniamsha akaniambia, ati kijana yenyu ameruka na kichwa. Akasema itakuwa na naongea vitu yenye hata ieleweki. Wakasema ati sijui twende hospitali. Nikasema hii sio hospitali. Sasa nilikuwa nimeanza kuja hapa. Sasa vile nilikuwa nimeanza kuja hapa, nikaona hapana. Kulingana vile niliona inaonanga maombi ya hapa, hii ni kama vitu amesukumiwa. Tukakuja naye hapa. Usiku hiyo akatoa manguo, kabaki uchi. Watu walikuwa hapo kwa kanisa wamejashana. Hamadha kaomba, aliomba mpaka akatulia, akavaa nguo. Sasa kutokea hapo nikasema hata mimi nijikute nikiwa mtumishi wa hapa. Nikaanzia hapo nikaanza kuwa naomba na madhe. Hakika hapa Mungu anatenda mambo makuu. Imepita wiki 2, nilikuwa mgonjwa. Ilikuja kama malaria. Nilikuja tu asubuhi nasikia sijisikii, mimi sio mgonjwa lakini nguvu inaendelea kuisha kwa mwili. Nikamwambia mume wangu sijisikii, mimi sio mgonjwa lakini nasikia tu nguvu inaisha kwa mwili. Nikapika chakula lunch nikawekea hapo, akaniambia kwani wewe ukuli? Nikasema sijisikii. Nikajiosha miguu nikaingia kwa kitanda nikaanza kulala. Kalala, nasikia baridi, nguvu inaendelea kuisha kwa mwili. Ni nini? Sasa hata akili kunikujia nipigie madhe aniombee. Nikapelekwa hospitali, nikapigia mtoto mmoja wa simu, akatuma boda boda akakuja, tukaenda Murumba. Kufika Murumba, nguvu inaendelea kuisha. Sasa nikaanza kufika Murumba, ninaara yelo, natabika yelo. Sasa wakiuliza ugonjwa ili kuanza lini? Kasema tu ni leo.
Ni leo tu, sio jana majuzi. Sasa kutokea hapo nimekuwa mkali, hata sitaki daktari aniongeleshe na sitaki kusikia kitu inaitwa chakula inukie, ni kutabika tu. So akaniwekea maji chupa 20. Nikamaliza huko wiki moja. Sasa madha alikuwa anakuja akaniombea. Siku ile aliona tu niko hali mbaya, kakuja saa 3 usiku na mzee yake na fada kuja wakiniombea. Sasa hapo sioni, ninaona tu moshi tu, sioni mtu. Wakaomba, maliza kuniombea, wakaniambia sasa baki na Mungu. Ila alienda, nikaona sasa hii hali si ya kawaida, nikaingia kutubu. Nilitubu, nikatubu, nikaambia Mungu anisamee popote nimekosea, anisamee. Nikaanza kuimba, maliza kuimba, nikaanza kuombea wagonjwa. Mimi ni mgonjwa lakini nilijikuta pia naombea wagonjwa. Maliza hivyo usingizi kakuja. Vile usingizi ilikuja kunichukua, nikaona mtu anakuja. Mtu anatembea anakuja, amevaa nguo nyeupe na viatu kama hii madhenya anafaanga, na amejifunga vile father anajifunganga, na nguo nyingine ametupilia huko. Hakunifikia, akaniambia chukua godoro yako uende. Na huo ukiomba Baba yetu uliye mbinguni mara ngapi? Mara 3. Sasa kuamka usiku nikitaka kwenda kujisaidia, nilikuwa natembelea kwa hiyo kagari yao. Lakini siku hiyo niliamuka tu, vile niliambiwa nichukue godoro. Nilikuwa naamka mwenyewe naenda choo, madaktari wanagombanisha mtoto mwenye nilikuwa naye, huyu mama yake akiamka hapo ataamuka, tutamwamsha. Itakuwa yake imeisha. Mimi nimekuwa mkali, mwache nitembee. Kwani nitaishi tu hapa kama sitembei? Nikaenda kwa choo kujisaidia, mtoto amenishikilia mkono, wakaangalia, katoka nikarudi. Hivyo tu nikaanzia hapo kutembea na nikapona hivyo, nikashukuru Mungu.
Na ukapona. Kwa ufupi hapa, tangu muingie hapa kwa ibada, watu wanakuja hapa kutoka maeneo mbalimbali, uponyaji unafanyika.
Watu uponyaji inafanyika, wanaweza beba mtu wamleta hapo kama maiti, lakini atatoka maajabu kama anatembea.
Ujumbe wako kwa ulimwengu ni upi?
Mimi ningependa kuambia watu warudie Mwenyezi Mungu na watubu ukweli. Sababu kuna watu wanasema tumeokoka, lakini huku bado wanafanya ingine. Ningependa kuambia watu wamtambue Mungu na watubu ukweli.
Katoliki bado unaendelea?
Naendelea hapa.
Oh, hapa sasa ulitoka na mwiti.
Hapa sasa. Nilitoka na Mwichula sababu huko pia nilikuwa kwa Krismatiki, lakini niliona watu bado walikuwa kwa giza. Watu muko tu hivyo, lakini kuna watu bado wanafanya madawa. Hata nikiwa mgonjwa hivyo, kuna mwingine alikuja akaniambia nikubali anipe madawa. Nikamwambia pale nimetoka mimi. Madawa.
Asante, asante sana. Kwa sababu ya muda tunaomba tuweze kutamatisia pale. Wakati mwingine tukipata nafasi tena tutakuwa tunarejea katika kijiji hiki cha Nang'oma tuweze kuzungumza na wale ambao watakuwa wamefika hapa kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Msikilizaji na mtazamaji, hii ni Emuria FM TV. Mungu akitujalia tutakutana tena kwa masuala mengine baadaye. Mimi naitwa Patrick Okumu.
Ila wanisamehe kwa yote mabaya nilotenda, hata wakiniona wasije.